Baba Mungu aliwaweka Adamu na Hawa shambani ili kwamba walilinde na kulisafisha. Baba Mungu aliwaweka Adamu na Hawa shambani ili kwamba walilinde na kulisafisha. Agizo ya kwamba matunda waweza kula, agizo ya kwamba matunda waweza kula. Baba, yule mti wakati ya shamba msiguse wala Baba, yule mti wakati ya shamba msiguse wala msile. Tazama nyoka aliyekuwa mrefu kuliko wanyama wote wa mwituni, aliwafanya
Shika mapicha. Eh? Shika mafoto.
aliwanyang'anya Adamu Hawa.
Haikamati.
Wote wawili wakala tunda. Walipokula, utukufu wa Bwana uliwatoka. Wote wawili wakajificha.
Ndipo Mungu kamwita Adamu, uko wapi ewe Adamu? Hebu sikiliza jibu la Adamu.
Wakalia, e Baba, e Baba, Baba, e, nimesikia sauti yako nikajificha, kwani niko uchi. Wakalia, e Baba, e Baba, Baba, e Baba, e, nimesikia sauti yako nikajificha, kwani niko uchi. Ndipo Mungu kachukua mwana-kondoo kachinja, kawafunika. Ndipo Mungu kachukua mwana-kondoo kachinja, kawafunika. Ndipo Mungu kachukua mwana-kondoo kachinja, kawafunika aibu.
Kupitia damu ya wanyama. Hebu sikiliza habari za kukombolewa kwetu sisi wanadamu kupitia damu ya wanyama. Isaka wanani Isaka Waisraeli na wana Israeli Misri. Isaka wanani Isaka Waisraeli na wana Israeli Misri. Ya wakati wa makuu, sadaka sadaka za kuteketezwa. Ya wakati wa makuu, sadaka sadaka za kuteketezwa. Na sote tuimbe Golgotha. Baba, acha tuimbe sifa za msalaba. Na sote tuimbe Golgotha. Baba, acha tuimbe sifa za msalaba. Baba, Baba, nimesikia sauti yako nikajificha, kwani niko uchi. Baba, Baba, nimesikia sauti yako nikajificha, kwani niko uchi. Ndipo Mungu kachukua mwana kondoo kachinja, kawafunika. Ndipo Mungu kachukua mwana kondoo kachinja, kawafunika. Ndipo Mungu kachukua mwana kondoo kachinja, kawafunika. Ndipo Mungu kachukua mwana kondoo kachinja, kawafunika aibu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kando ya maji matulivu, Bwana uniongoza. Kando ya maji matulivu, Bwana uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Gongo lako na fimbo yako, hakika vyanifariji maishani mwangu. Na gongo lako na fimbo yako, hakika vyanifariji maishani mwangu. Wanamiza mbele yangu, mbele ya watesi wangu, wewe Mwokozi wangu. Wanamiza mbele yangu, mbele ya watesi wangu, wewe Mwokozi wangu. Wanamiza mbele yangu, mbele ya watesi wangu, wewe Mwokozi wangu. Oh, wewe Mwokozi wangu. Oh, wewe Mwokozi wangu.
Aliko batana twanza galikizindeta alikizibwira bantu balekebya aliko batana twanza galikizindeta lulemanaye anabwiranu lubako watu ulanga shereze kiuko lulemanaye anabwiranu yubako watu ulanga shereze kiuko mukubalabula abana b'abantu batakiri munyukwa engababumba mukubalabula abana b'abantu batakiri munyukwa engababumba nunaye alagira olule bakadeta kubato balaijula nunaye alagira olule bakadeta kubato balaijula. Wanainginga bantu bayingire mu bwato ivule gatonya. Wanainginga bantu bayingire mu bwato ivule gatonya. Balakizimushekereza nokudeta alivule gashaka yosi wachacha. Balakizimushekereza nokudeta alivule gashaka yosi wachacha. Lulemana bwiranu muyingirake na nyenyenene ngaiga n'omulyango. Lulemana bwiranu muyingirake na nyenyenene ngaiga n'omulyango. Ibula yanatonya ingibanyene banashelezibwa baya bantu boshi. Ibula yanatonya ingibanyene banashelezibwa baya bantu boshi. Ebele witu mutabe ngayabo bitu bakanula tanatwaza. Ebele witu mutabe ngayabo bitu bakanula tanatwaza. Ukola mumana umwana w'obunyere ayambala omushwangi akola nga mushosi. Ukola mumana umwana w'obunyere ayambala omushwangi akola nga mushosi. Mango wa muwanula atala kuyufwa alakubwire ukiri nyuma bwenene. Mango wa muwanula atala kuyufwa alakubwire ukiri nyuma bwenene. Umumana omushosi ukwetu mukazi akiri mwirira kumandi bebuga. Umumana omushosi ukwetu mukazi akiri mwirira kumandi bebuga. Umumana omukazi ukwetu mushosi akiri mwirira kumandi bebuga. Umumana omukazi ukwetu mushosi akiri mwirira kumandi bebuga. Omukazi yazirotaba wakunauna isi mushosi ubalenga. Omukazi yazirotaba wakunauna isi mushosi ubalenga.
Boshi, ku milala yoshi, ku ndete zoshi, ku makondo goshi, buzira ndola muyuvwe. Yesu adita. Abanamitekerwa boshi, abalozi, abalalwe, abashule, abashuzi, abasutwa, boshi bayije mwage, na yehe agabalubula. Tobamenyesa urukundo lwa Rurema. Mutatereke ngo mutaiji mukagenda. Muyubwirize ubwiza bwa Data Rurema. Utafwe mu byaha n'ubukize bukuriha butambi. Tabamenyesa urukundo lwa Rurema. Mutatereke ko mutaiji mukagenda. Muyubwirize mashi ubwiza bwa Data Rurema. Utafwe mu byaha n'ubukize bukuriha butambi. Ngako Rurema kakunda ba mu kihugo, anatanga omwana wage wekiniga. Ngako Rurema kakunda ba mu kihugo, anatanga omwana wage wekiniga. Ngako Rurema kakunda ba mu kihugo, anatanga omwana wage wekiniga. Rurema witu.
Ombe bateri. Ombe.
Amusima mashi.
Mashi mukazi. Ujande. Ujande. Wekiri mulibuka n'obwimani, obusutwa n'obulyalya mashi. Ujande. Umuteba ibalogo walema esoko, kiziga bushule bolemera. Ujande. Ugweti omusasi w'abaana, unagweti n'omusasi w'erasiyo mashi mukazi. Nawe musasi, omuteba mukawe ko walala ku kiliyo, kiziga walala mu bakazi. Ujande. Uvaga, omutiza ikatuza, ikaronga, weyoyo kulanta ya mashi. Ujande. Omutiza ikaronga, ikatuza, weyoyo lisungwe. Mashi, mashi. Nawe mulozi, walibuza abaana babinyu mu quartier no kubaheza ebitundu mashi mukazi we. Ujande. Yuvwe munyere, wamalire abaana muwese muhongolende nisulisi mashi munyere mashi. Ujande. Uvaga nawe, we musasi walibuza abaana n'abakazi mikambi ne mangumi mangoni. Ujande mashi. Rurema witu, Rurema atakweti ndola. Muyuvwe Rurema, Rurema. Yeah, amusima bantu boshi we. Amuloza bantu bayeye. Amusima Babembe, amusima n'Abashi, amusima n'Abavira, Bafuliro.
Amusima bantu boshi, amulosa bantu boshi, bayingire mu bwami bwake. Amusima bantu boshi, amulosa bantu boshi, bayingire mu bwami bwake.
Amusima bantu atampendelea, atamkondolera bantu abazungu n'abiru abatukula n'abiru boshi boshi
Amusima bantu boshi, amulosa bantu boshi, bayingire mu bwami bwake. Amusima bantu boshi, amulosa bantu boshi,
uyilege nawe byaha byawe ugayingira iwangayilege byaha byawe ugayingira amusima bantu boshi we
boshi kwake.
Tutakuwa tunaita hatua kwa hatua. Tutaomba watuletee viti vitatu hapa, niseme viti visita. Viti visita, vitatu vitakuwa hapa mbele. Tutaanza kuwabariki mapasta. Tunapoita pasta atakuwa anakuja hapa mbele. Ishara Simo afike hapa mbele. Ishara Kijege Simo anafika hapa mbele. Mitambo, tunahitaji mitambo iwe vizuri. Chungulia kwanza huko mbele, huko watu wakuone, huko wote wakuone. Chungulia kwanza huko watu wote wakuone. Amen. Njoo basi hapa na mke wako. Tunamuita Bisimwa Bashomberwa, anafika na mke wake Bisimwa Bashomberwa.
Ona kaka, ona ungekala hapo, ungekala hapo wala huko. Ona ni kwa hiyo na yeye anavifuata vyote.
Naona hivi viti wanaweza kuvitoa, vitakuwa na kazi zaidi.
Ona vyote anavifuata, ukizuia huko hivyo anasumbua.
Uvitoe kwa sababu hakuna tena muda wa kukaa. Tunaita Amani Kazuba pamoja na mke wake afike hapa mbele. Lakini ningeomba wapiga picha watupe muda, mtakuja kuchukua picha baadaye, bado hawajaombewa. Hapa kunaweza kutokea mtu wa kutoa shuhuda, hawataombewa tena. Amen. Nikizani mnawaona vizuri. Tunamwomba Amani awe tayari kutusomea maneno walioyaandika Baraza la Galilaya kwa niaba ya hawa wazee wote wa kanisa. Yale ambayo atayasoma ni kwa niaba ya wazee wote wa kanisa. Wapige picha, mungetusaidia,
Tena turudie.
msubiri kwanza kidogo.
Na tushafika. Tushafika kisha tena tuende.
Tusome. Sisi wapasta wa kanisa la Galilaya tumehakikisha mbele za Mungu na mbele ya watumishi wa Mungu na mbele ya watu wote wa Mungu walio hapa leo ya kwamba tutazidi kutenda kazi ya Mungu siku zote bila kusukumwa na mtu yoyote au kubembelezwa na mtu yoyote. Tutazidi kuchunga kondoo za Bwana kama vile neno linavyosema katika Yohana 11 mstari wa 15. Pia tutazidi kutii na kutembelea imani ya kanisa hili la Galilaya, na wala hatutapigania madaraka yoyote ambayo hatukupewa. Tutahakikisha haya yote mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nikizani mmeweza kuyasikia yale ambayo wamehakikisha. Kuna swali mbili tu ya kuwauliza ili tukomboe muda na baadaye tutauliza wake zenu. Tunaanza huku kwa Amani. Je, ndugu Amani Kazuba, uko tayari kutumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa na muda usiofaa kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:2? Je, uko tayari? Asante sana. Swali la pili na la mwisho tu. Je, utakubali kuacha kwanza mke wako, watoto wako, wazazi wako, chakula unachokipenda au activity yoyote unayoipenda utakaposikia kwamba kwenye kanisa la Galilaya wanakuhitaji? Je, utakuwa tayari kufika na kuacha mambo yote ili uje utumikie Galilaya? Nauliza Amani.
Ndiyo.
Asante sana. Naenda kwanza kwa mke wa mama. Naona leo mume wako amekubali kwamba atamtumikia Mungu kwa muda unaofaa na muda usiofaa. Na wewe pia nitakuuliza swali mbili tu kwa ajili ya kukomboa muda au tatu. Je, uko tayari kusapoti mume wako kwa ajili ya kazi za Mungu? Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Je, hautakuwa kipingamizi kwake katika kazi za Mungu?
Hapana.
Je, utakuwa tayari kuwakaribisha wageni na watu wengine ambao watakuwa wanakuja kumwona pasta wao? Hautakuwa unakwazika kwa sababu walitembelea pasteri wao?
Hapana, sitakwazika.
Asante sana. Kwa hiyo mama naye anakubali. Tunaenda kwa haraka kwa kukomboa muda. Tunaenda kwa ndugu Bisimwa. Najua maneno ambayo Amani ameweza kusema mumeweza kuyaandika na mkakubaliana. Sasa haya ni maswali tu ambayo nakwenda kukuuliza kufatana na yale mliyoyasoma. Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa na muda usiofaa kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa 2? Je, utakuwa tayari?
Ndiyo.
Asante. Je, utakubali kuacha mke wako nayempenda sana, watoto wako, wazazi wako, vitu unavyovipenda hata chakula, wakati utakaposikia kwamba kanisa la Galilaya linakuhitaji kwa muda huo? Je, utakuwa tayari?
Ndiyo.
Asante sana. Tunaenda kwa mama. Je, mama Bisimwa, uko tayari?
Utaingia sana, unaikalia hapo unaonesha.
Uko tayari kusapoti mume wako kwa ajili ya kazi za Mungu?
Ndiyo, niko tayari.
Asante. Je, hautakuwa kipingamizi kwake katika kazi za Mungu na kazi za hapa Galilaya?
Hakuna siku nitakuwa kipingamizi kwake.
Asante. Je, utakuwa tayari kuwakaribisha wageni wote? Kwa sababu mila ya hapa kwetu Galilaya, waamini wanapenda sana kuwatembelea watumishi wao. Utakuwa tayari kuwa unawakaribisha nyumbani mara kwa mara?
Wakaribie, mlango uko wazi.
Asante. Tunaenda kwa ndugu Ishara Kijege. Ndugu Ishara, Amani Kazuba amesoma maneno ambayo mmekubaliana ninyi nyote. Je, ulikuwa tayari na yale aliyoyasoma?
Bila shaka.
Asante sana.
Sasa tunataka kuuliza haya maswali mawili. Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa na muda usiofaa, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake wa pili? Je, utakuwa tayari?
Ndiyo, nitakuwa tayari.
Asante sana. Je, utakubali kuacha kwanza mke wako unayempenda sana na watoto wako na wazazi wako na marafiki zako, pia shughuli unazozifanya, hata chakula unachokipenda kwa ajili ya kazi za Galilaya? Utakaposikia kwamba unahitajika kwenye kanisa la Galilaya, utakuwa tayari? Nakuuliza wewe.
Ndiyo, nitamwacha kwa sababu neno la Mungu linasema aliyeacha mke atapokea mara 100, na mbinguni kila mtu ni nafsi yake.
Amen. Tunaenda kwa mama. Mama, najua ishara ni mumeo, si ni vile
Ndiyo,
mlipatana kwamba aje abarikiwe kanisani?
ndiyo,
Sasa umekwisha kusikia kiapo alichokiapa, na mimi nataka kuuliza maswali matatu. Je, uko tayari kusapoti mume wako kwa ajili ya kazi za Mungu na kazi za hapa Galilaya?
ndiyo, na mimi nahakikisha vile alivyosema.
Asante. Je, hautakuwa kipingamizi kwake katika kazi za Mungu na kazi za hapa Galilaya?
Haitafika siku moja,
Asante. Swali la tatu. Je, utakuwa tayari kwa kuwakaribisha wageni wote kama vile unavyojua watu wa Galilaya wanapenda kutembelea watumishi? Je, utakuwa tayari kuwapokea waamini wa Galilaya na waamini wengine watakapokuja nyumbani kwako? Hautakuwa na kikwazo chochote?
haitafika. Wakaribie, mimi ni mzazi.
Asante sana. Asante sana kanisa lote nikizani mbele ya watumishi wa Mungu na mbele ya waamini wote waalikwa, mumesikia viapo walivyoviapa mbele yenu kwamba hakuna siku watakosea kumtumikia Mungu na wakati wowote wako tayari. Ikiwa waamini na nyinyi mko tayari, mseme ndio. Nao wanawakubalia kwamba muombewe. Kwa hiyo tutawaomba wawaletee kitenge hapa mbele, wawaletee kitenge hapa mbele na wachungaji na mabishopu wachungaji wote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Mungu mwenye nguvu, tunawaweka wana wako ambao wamekwenda kuagana na kwenda kukubali kukutumikia nyakati ambazo ni ngumu, nyakati ambazo ni za usiku. Baba, tunaomba uwasaidie Roho wako Bwana aweze kuwa pamoja na wao, uwaongoze peke yao hawawezi weza, bali Mungu utakapokuwa upande wao, ni hapo Mungu kazi zako zitafanyika. Asante kwa kuwa uko Mungu mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
La Ibrahimu. Karibu. Samahani, nikizani watu wote wamemuona ndugu. Yeye bado ni single kwa sababu ana kazi kubwa. Hawa ni watu wa kwenda wako wanatangaza Injili, na hii ndio muda wa kutangaza Injili. Ndio maana hii kazi inahitajika sana. Mara mingi watu ambao bado hawajakuwa na watu wa kuwazuia, yeye angali free kwenda mahali popote kwa saa zozote na siku zozote anazozihitaji. Kwa hiyo tutamuomba aweze kutusomea lile lililoandikwa. Karibu.
Tunakwenda kusoma. Mimi evangeliste nimehakikisha mbele ya Mungu, mbele ya watumishi wa Mungu na mbele ya watu wote wa Mungu walio hapa leo ya kwamba tutazidi kutenda kazi ya Mungu siku zote bila kusukumwa wala kupembelezwa na mtu yoyote. Tutazidi kufanya kazi itupasavyo kama vile neno la Mungu linavyosema katika Matendo ya Mitume sura 6 na mstari wa 1 hadi 7. Pia tutazidi kutii na kutembelea imani ya kanisa la Galilaya International to Church, na wala hatutapigania madaraka yoyote ambayo hatukupewa. Tukihakikisha haya yote mjina la Bwana wetu Yesu Kristu. Amena.
Amen. Amen. Zani nyinyi wote mumeweza kusikia alivyosoma. Sisi wote tumekwisha kumuona, si ndivyo? Ndugu evangeliste wetu Ibrahimu, nina swali mbili tu za kukuuliza. Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa na kwa muda usiofaa, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wa 2? Je, utakuwa tayari?
Ndiyo,
Je, utakuwa tayari kuacha nyumba yako, kuacha kazi zako, kuacha vyote unavyovifanya kwa ajili ya kwenda huko unatangaza Injili na kwa ajili ya kutumikia kanisa la Galilaya? Je, utakuwa tayari?
nitakuwa tayari hadi kifo.
Asante sana. Kama vile ulivyosema, najua wewe bado haujaoa. Tangia leo tusisikie wakati utatamani kuoa, ni lazima upitie kwanza kwenye kanisa.
Ndiyo.
Kesho tusisikie kama evangeliste mwenye waliombea kwenye kanisa la Galilaya walishamkamata huko, anaingia nyumba moja ya veve huko. Hapana, hatutaki tusikie hayo maneno. Kwa hiyo tutaomba mapasta tuwapumzishe wazee wetu, mapasta wote walio na mafuta ya upastor au mzee wa kanisa waweze kufika hapa na kuweza kuwanyoshea mikono. Atashuka polepole na baadaye tutasikia sauti ya Pastor Willy kwa kuweza kukamilisha.
Baba Mungu na Yesu Mwokozi wetu, katika jina lako na kwa nguvu na uweza ambao umekwenda kuweka ndani ya mtumishi wako, tunakwenda kumuinua mtumishi wako ambaye umemchagua Bwana na kumfanya kuwa mwana wako na Kubwa ambayo atakwenda kufanya ya kuwavua watu kuwaleta kwa Yesu. Mikononi mwako Bwana tunakwenda kumkabidhi kwa siku ya leo. Acha Roho wako Mtakatifu aende kumuongoza katika kazi ngumu hii ambayo imekwenda kumtuma. Ni kazi ambayo nakutana.
Tunakuvalisha hii budget kwa sababu wewe ni mtangaza Injili. Kuna viongozi wa nchi wengine ambao wanawaheshimu watumishi wa Mungu. Watakapokuona ukitangaza Injili na hii, watakuheshimu kwa sababu uko katika Injili. Kwa hiyo hii budget sio ya kwenda huko naonesha wademu kama mimi ni mwinjilisti, bali ni ya kwenda unavaa wakati uko katika Injili. Sawa, unaweza kuchukua nafasi. Na ndugu Carmele Byalibwa. Carmele Byalibwa. Amen. Amen. Ndio tutakwenda kumsikiliza ndugu Carmele. Samahani, mama Atosha asome, tukamate umoja tu kwa ajili ya kukomboa muda. Na mume wa Atosha, mume wa Atosha yuko. Asante, tutakwenda kuwauliza maswali mawili. Mama Atosha, je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa na kwa muda usiofaa kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa pili? Je, uko tayari?
Ndiyo.
Asante. Je, utakubali kuacha mumewe na watoto wako kama vile nyinyi wamama mnavyopenda watoto? Unaacha kazi zako za nyumbani kwa ajili ya kazi za hapa kwenye kanisa la Galilaya. Je, uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Asante. Mume wa Tosha, je, uko tayari kusapoti mke wako kwa ajili ya kazi za Mungu za hapa Galilaya na mahali pengine? Je, utakuwa tayari?
Ndiyo, ndiyo, nitakuwa tayari.
Je, hautakuwa kipingamizi kwake mara kwa mara kusema ningali na kuhitaji anapopenda kwenda kutumikia Mungu? Je, utakuwa tayari kumwachilia aende kwenye kazi za Mungu?
Ninavyojua maandiko yanasema kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe, naye nami nitamwacha afanye kazi ya Bwana ili awe na la kusema mbele ya Mungu siku ya mwisho.
Asante, yatosha. Twende kwa ndugu Carmele. Ndugu Carmele, najua kwamba ungaliki kijana mdogo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi: mtu anapotaka kazi kama hii ametaka kazi njema, lakini kuna masharti aliyotoa pale. Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa la Galilaya kwa muda unaofaa Na muda usiofaa, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake wa 2. Je, utakuwa tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Asante. Ndugu Karmele, je, utakubali kuacha shughuli zako za ujana kwa sababu wewe ungali kijana mdogo na ungali na mambo mengi ya kufanya? Je, utakubali kuacha shughuli ambazo unazofanya wakati kanisa la Galilaya litapokuwa linakuhitaji? Utakuwa tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Asante. Naona yeye hana mke, lakini isiwe kesho tusikie kwamba kijana ambaye mmemwombea kwenye kanisa la Galilaya ushemasi tayari anafanya hivi, ameiba, ameingia katika nyumba ya watu, ameingia kwa veve moja, sijui amepana mimba. Hayo maneno tusiyasikie tangia leo.
Telema bana Kongo, bana Nzambe. Va. Toke, zombe instrument. Papi, Olivier, Trésor, Kamoko. Toke. Usala noki, misitu. Achwe. Hey. Zachwen. Oh, Nkolo. Yambese. Telemi tukini. Hallelujah. Hey, bana babet. Yange maila kwe. Hey. Ma. Ah. Yesu luchwe. Chotukini zama. To. Wa. Bana Nzambe nyonso botelemi tobineli Nkolo. Yesu.
Hosanna, haleluya, elonga na Yesu. Hosanna, haleluya, elonga na Yesu. Oza Nzambe na bomoi, kumama, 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 kumama. Okela lola pe mokili, bikelamo nyonso na makasi na yo. Qui est comme toi, Jésus? Qui est comme toi,